Hapa ni Tabata jijini Dar es Salaam ambapo ndipo makazi anayoishi kijana Baraka Rose. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Baraka Rose kwa sababu hawafahamu wazazi wake na aliamua kujiita hivi mwenyewe baada ya kulelewa na huyu mama anayefahamika kwa jina la Rose. Mwaka 2005 kijana Baraka Rose aliingia kwenye headlines Tanzania mara baada ya kulelewa na nyani katika pori lililopo Bukombe mkoani Geita. Kwa mujibu wa maelezo ya kijana huyu, wakati anachukuliwa katika mapori hayo ilipelekea kupigwa risasi ya mguu kumtenganisha kati yake yeye pamoja na nyani ambao alikuwa anaishi nao kwa kipindi cha nyuma. Mwaka 2008 kijana huyu alichukuliwa na mama mmoja anayefahamika kwa jina la Rose ambaye anaishi naye mpaka hivi sasa. Kijana huyu alipelekwa shule ambapo alisoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba ambapo mpaka hivi sasa anajishughulisha na shughuli za useremala.
Naitwa Baraka Rose, Baraka Rose Mbwambo Joshua, Baraka Rose Mbwambo Joshua.
Zamani ulikuwa unakaa wapi?
Yaani nilikuwa naishi porini, nimeishi miaka 10. Sasa nikaja kukutana na askari pori hao wakawa wanashangaa huyu ni binadamu. Walipogundua ni binadamu wakawa wanataka kunishika pamoja na nyani. Sasa walipogundua ni nyani, mimi walipogundua ni binadamu wakawa wanataka kunishika pamoja na huyo nyani, wakashindwa. Sasa nyani alikuwa ananing'ang'ania sana mpaka alipigana nao. Sasa wakaamua kumpiga bunduki akafa. Mimi mwenyewe nikawa naogopa nakimbia, wakanipiga risasi moja hapa kwenye mguu hapa kwenye kisigino, likanigusa kwenye kisigino hapa, likatokea kwenye kidole. Wakaniambia nina bahati na jina langu Baraka, na bahati ya kuishi na miaka 10, na bahati ya kuishi na nyani, na bahati ya kuvunjika mguu. Jina langu Baraka. Kwa hiyo sasa hivi naitwa Baraka Rose Mbwambo Joshua. Sasa mimi nilivyokuja kuacha huko mtaani tu huko wapi huko si Ushirombo, nakuwa nalala wapi, nalala vibarazani barazani kwenye vichaka vichaka nini. Huyu Rose ndo akawa anafanya biashara yake, akanikuta niko mtaani nazurura zurura nini. Sasa ndo akaja kuulizia kwa serikalini nini huko na hospitali moja pale Ushirombo, akaulizia wakamwelekeza vizuri mpaka akaenda serikalini kwa mkuu wa wilaya nini fresh. Sasa ndo akaja kunileta mpaka huku hapa, na mimi mwenyewe nashukuru sana Mungu mpaka nikaletwa huku, nikawa nimefundishwa kuongea nini kila kitu, kula chakula nini, chakula nilipata shida kufanya kukitumia sana. Mimi ndo nilivyojua hayo mambo yote, akanipeleka shule huyu mama akanipeleka shule hapo shule ya msingi Kimanga. Mimi kwa shida yangu, kitu ninachohitaji, nahitaji vifaa vya useremala, ndio sina vifaa vya useremala na mtaji, kwa sababu mimi kazi zangu ni za useremala, vitu vipo humu natengenezaga hivi hapa hivi hapa. Kazi yangu nakuwa naenda kwa mafundi nini, kama sio kwa mafundi nawazima vitu kama na mbao nafanya nini, nakuja kutengenezea hapa hata hapa nyumbani hapa. Kumbukumbu ninayo, nachokumbuka, nakumbuka kwamba tulikuwa tunakula vyakula gani, tulikuwa tunakula matunda pori, mzizi, majani, mihogo, viazi, karanga, ndizi, nyama mbichi na maziwa ya nyani.
Mlikuwa mnalala juu ya mti au?
Tulikuwa tunalala juu ya mti. Mimi alikuwa ananilaza sana juu ya mti kwa sababu kuna mnyama alikuwa anaitwa chui, simba, walikuwa wananifuatilia sana.
Analala juu ya mti, ananifunga mkia huku shingoni ili hata nisianguke. Hapana, kuishi na raia wenzangu nyie, maana mimi nimeshajitambua na mimi mwenyewe fresh. Mimi tu labda natamani tu labda mfano yaani kama kwa kufurahi walivyonilea mpaka saa hizi niko mzima fresh. Ndicho kitu hicho kitu nachoshukuru Mungu.
Aha. Na labda pengine baadaye utatamani na wewe uje uondoke hapa uwe na familia yako na nini.
Mimi na familia yangu na nyumba yangu na hii kazi zangu za useremala nini, ili hata ninavyokuwa na familia yangu nini fresh, pamoja na mke wangu na watoto wangu nini, ili niweze kufanya kuwalea vizuri nikiwa kwenye nyumba yangu na kazi zangu nini fresh. Miaka siwezi kujua kwa sababu nilipotolewa ni 2000, ndio ni 2001, lakini 2008 ndo nilivyokuja kukutana na mama.
Una miaka 18.
Mimi siwezi kujua kwamba walinitupa au nyani aliniiba, siwezi kujua hicho. Simjui mzazi wangu yoyote, hata hajawahi kujitokeza, lakini mfano kama watu wengine sijui ndio wanakuwa wanasema eti inawezekana alinitupa mpaka saizi eti hajajitokeza, anaweza kuwa anaogopa polisi, eti kuogopa polisi na kwamba anaogopa polisi atakamatwa.
Mama Rose ndiye ambaye alimchukua kijana Baraka akiwa na umri mdogo, ambapo mpaka hivi sasa ni miaka zaidi ya 10 imepita tangu alipomchukua na sasa hivi anaendelea kuishi naye. Tusikilize akitueleza maisha halisi ya kijana huyu tangu alipomchukua mpaka ambapo alisoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba na shughuli ambazo anazozifanya.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rose Sengela. Ninaishi hapa Tabata Kimanga. Baraka nilimkuta 2008 nikiwa katika mizunguko yangu ya ujasiriamali Kahama. Alikuwa ni mhitaji, nikaguswa kumchukua na kuweza kumsaidia. Nilimkuta Ushirombo Kahama akiwa anazurura, akiwa anaomba msaada. Kama mzazi niliguswa kumchukua na kuweza kumsaidia. Toka hiyo 2008 nikamchukua akaja hapa, akaanza shule. Alimaliza darasa la 7 2014. Hakuendelea, ila ni fundi seremala kwa sasa. Ana kipaji chake cha ufundi seremala, ndio anaofanyia kazi. Japo ana changamoto mbalimbali za kiafya kutokana na hali alizokuwa anaishi nazo kule porini. Anapatwa na mweweseko, anapiga kelele, anapoteza ufahamu. Nilishampeleka hospitali ya Amana, kuna dawa anatumia lakini bado hazimsaidii. Kwa hiyo alikuwa anahitajika yani matibabu zaidi, lakini uwezo kwa sasa hatuna.
Na labda pengine alilelewa na nyani kwa muda gani?
Kipindi ambacho mimi nimemchukua alikuwa na miaka kama 10. Kwa hiyo kama 10 ina maana toka mdogo, kwa sababu alikuwa ananyonya. Alikuwa anamnyonya yule, ina maana si alikuwa mtoto mchanga bado. Bado alikuwa ananyonyeshwa na yule nyani.
Kwa hiyo ulimchukua akiwa na miaka 10. Akaja akasoma.
Akawa amekuja amesoma hapa, akamaliza 2014. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi hapa Baraka miaka yake kwa kweli hakuna mtu jumla ya mambo yote, hakuna anayejua miaka yake kwa sababu hatujui mwaka wake aliozaliwa. Tunafanya tu kuhisi.
Kwa mnahisi kama na miaka mingapi?
Labda atakuwa na 26 hivi, 27 au 25. Tunahisi hivyo. Nimechukua toka 2008. 2008 mpaka sasa hivi ina maana ni miaka 12. Kiujumla kutokana na alivyokuwa mwanzo na sasa hivi yuko vizuri tu kutoka, yani ni hiyo hali tu inayompata, lakini yuko vizuri. Kuna zile tabia ambazo zilikuwa za wanyama alikuwa anafanya, sasa hivi hafanyi. Kuna yale mazingira magumu aliyokuwa ameyaishi nini, alikuwa anaishi kwa kuombaomba, lakini sasa hivi hawezi kuomba tena kwa sababu anafanya shughuli, anajipatia visenti kidogo. Kwa hiyo zile tabia nyingi hazipo tena kwake. Yaani sasa hivi anaendelea kubadilika na kuwa kama mtu wa kawaida. Na pia alikuwa kuongea alikuwa hawezi.
Anajitahidi kuongea japo anaongea kwa kigugumizi. Anaongea kwa kigugumizi lakini anajitahidi, unamuelewa. Unamuelewa. Kama kuna mtu anatamani kunipigia ili kumsaidia Baraka, namba yangu ni 06 54 49 75 23. Anaitwa Baraka Rose. Rose.
Kwa nini aliitwa hivyo?
Alipenda mwenyewe kuitwa hivyo.
Kwa sababu huyu ndo mama yangu, ndo baba yangu.
Kwa sababu yeye ndo aliye hata shuleni alikuwa anatumia hilo hilo.
Ndio.
Usisahau kunifollow pale kwenye Instagram, natumia godtza_IOTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.